Haleluya. Huwatia moyo.
Zipo njia ambazo Mungu huzungumza na wewe, lakini ni mpaka utakapofahamu hizo njia ndipo utaanza kuweka umakini wako wa kuzungumza na Mungu, lakini pia kumsikia akisema na wewe. Maelfu ya Wakristo wamezaliwa mara ya pili wanasema kwamba hawajawahi kumsikia Mungu akisema na wao. Sikiliza nikwambie, si kweli. Mungu anazungumza na wewe. Tatizo sio kumsikiliza. Tatizo ni kutokujua njia anayoitumia Mungu kuzungumza na wewe. Bwana ametupa kibali siku ya leo kwenda kuziangalia njia 7 anazozitumia Mungu kusema na watu. Wanadamu wana njia zao za kuzungumza na wanadamu wenzao. Kama vile wewe pamoja na mimi tunawasiliana kupitia kifaa hiki cha simu, kina waves, kina frequency na mambo kadhaa. Lakini pia Mungu naye amejiwekea njia za kuzungumza na watu wake, za kuzungumza na watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni muhimu sana ukafahamu hizi njia ili kuweka umakini wa kumsikiliza Mungu kupitia njia hizo. Hii ni huduma ya maarifa na maombi, nami naitwa Mwalimu Joseph Lwamwe. Njia ya kwanza ambayo Mungu husema na watu, Mungu husema na watu kupitia ndoto na maono, ama ndoto na maono. Mungu huzungumza na watu kupitia ndoto na kupitia maono. Kitabu cha Ayubu sura yake ya 33 mstari wake wa 14 kuelekea mstari wa 15. Njia ya pili ambayo Mungu huitumia kusema na watu ama kusema na wewe, kusema na mtu ni kupitia Roho Mtakatifu au kupitia ushuhuda wa Roho Mtakatifu ndani ya moyo wako wewe ambaye umezaliwa mara ya pili. Aliyezaliwa mara ya pili, aliyempokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake, ana Roho wa Mungu ndani yake, ana Roho Mtakatifu ndani yake. Roho wa Bwana anasema na wewe, lakini kumsikia Roho wa Bwana akisema na wewe lazima kuwe na mahusiano kati yako wewe na Roho Mtakatifu, lakini pia kuwe na utulivu na kutokuwa na kelele. Watu wengi wana kelele ndani ya fahamu zao. Lot of people, they have lot of noise in their mind. Kwa hiyo inakuwa vigumu sana wao kumsikia Roho Mtakatifu anaposema na wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia sehemu ya pili ya njia hii ya pili ni kwamba Roho Mtakatifu pia husema na wale ambao hawajaokoka. Anazungumza na wao, anawa convince. Roho Mtakatifu ndiye anaye convince. Kwetu sisi wahubiri tunahubiri, lakini anayefanya kazi ya kuconvince, ya kumvuta mtu kwa lile neno alilolisikia ni Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo sifundishi kwa habari ya Roho Mtakatifu. Labda ningelikufundisha namna Roho Mtakatifu anavyofanya kazi, lakini leo sifundishi kwenye eneo hilo. Njia ya tatu ambayo Mungu husema na watu ama na mtu ni kupitia neno lake. Mungu husema na watu kupitia neno lake. Kupitia neno la Bwana Mungu anasema na wewe. Lakini nikurudishe nyuma kidogo maandiko ya namna ambavyo Roho Mtakatifu Mungu anasema nao kupitia Roho Mtakatifu ama kupitia ushuhuda wa Roho Mtakatifu ndani ya moyo wako ni kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 16 na Waibrania sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa pili. Njia ya tatu sasa, Mungu husema na watu kupitia neno lake. Mungu anasema na wewe kupitia neno la Mungu. Zaburi ya 103 mstari wake wa 20, lakini pia Luka sura 8 mstari wa 21, Kumbukumbu la Torati 20 Na 8 mstari wa kwanza na wa pili. Ndiposa ili umsikilize Mungu moyoni mwako, unapaswa kuwa na muda wa kusoma Biblia yako mara kwa mara. Jizoeze kusoma Biblia yako, ifahamu Biblia yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma kitabu cha Wakolosai sura yake ya 3 mstari wake wa 16, natamani sana nisome hapo. Wakolosai sura ya 3 mstari wake wa 16 imeandikwa, neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema moyoni mwenu. Neno la Kristo likae kwa wingi ndani yako. Mtu wa Mungu, soma Biblia yako, soma Biblia yako, mfanye Biblia kuwa rafiki, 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 rafiki yako. Njia ya tatu ambayo Mungu husema na watu ni kupitia mahubiri au mafundisho ya neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Yeremia sura yake ya 11 mstari wake wa 6 hadi wa 8. Njia ya tano ambayo Mungu husema na watu ni kupitia watumishi wake wa kweli. Wahubiri ama manabii, wainjilisti, wachungaji, walimu ni kinywa cha Mungu. Mungu anao watu wake ambao wanasema kwa niaba yake hapa duniani. Ukiwadharau watu hao na kuyadharau wanayokuambia, unamdharau Mungu. Wakati mwingine tunapishana na miujiza, wakati mwingine tunapishana na maelekezo ya kimungu kwa sababu tumemdharau mtu na tumesahau kwamba Mungu hufanya kazi kupitia watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni njia ya tano Mungu anayotumia kusema na watu kupitia watumishi wake wa kweli. Tunaposema watumishi wa Mungu wa kweli, hii ina maana ya kwamba kuna wa uongo. Kuna mtu anajitokeza kusema mimi ni mtumishi wa Mungu wakati Mungu hajamtuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Na njia ya sita, lakini njia ya tano maandiko ya kusoma ni kitabu cha Yeremia sura ya 7 mstari wa 25 hadi 26. Yeremia sura ya 26 mstari wa 4 hadi wa 6. Malaki sura ya 2 aya yake ya 7. Njia ya tatu ambayo Mungu husema na watu ni kupitia amani ya Kristo moyoni mwako. Kupitia amani ya Kristo moyoni mwako. Kitabu cha Wafilipi sura ya 4 mstari wake wa 7. Bwana Yesu asifiwe sana. Imeandikwa hivi: na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu. Aha. Kumbe amani ya Mungu inayopita akili zote inaweza ikatuhifadhi mioyo yetu na nia zetu katika Kristo. Ina sauti, amani ya Mungu ina sauti ndani ya mioyo yetu, inatuhifadhi, inakupa utulivu, inasema na wewe huku ndani na inakupa utulivu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Njia ya saba ambayo Mungu huitumia ili kuzungumza na watu ama kusema na watu ni kupitia dhamiri yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kupitia dhamiri yako. Kitabu cha Warumi sura yake ya 9 mstari wake wa 7. Bwana Yesu asifiwe. Hizi ni njia kuu, lakini nimeziweka 7, nimebakiza 2 za ziada ili kumsaidia hata yule ambaye haamini kwamba Mungu yupo ama hayupo. Wapo watu wana imani kwamba Mungu hayupo.
Watu wa aina hiyo pia Mungu anaweza akasema na wao kupitia uumbaji wake. Kwa hiyo Mungu anasema na watu kupitia uumbaji. God speak through his creation. Kwa kuangalia uumbaji wa Mungu, uumbaji wa Mungu unazungumza. Lakini pia Mungu huzungumza na watu kupitia historia. Kupitia historia. Mungu husema na watu kwa historia. Bwana Yesu asifiwe sana. Alama ya kujumuisha 277 8624 3718. Hizo ni namba zetu za mawasiliano. Mtu wa Mungu, jifunze kumsikiliza Mungu kwenye kila hatua yako. Ili utembee na ushindi wa Mungu kwenye maisha yako, ni lazima ujue kumsikiliza Mungu. Kutokumsikiliza Mungu ni kuelekea pabaya. Kutokumsikiliza Mungu ni kupotea njia. Kutokumsikiliza Mungu ni kuhangaika njia panda. Kutokumsikiliza Mungu ni uharibifu. Kutokumsikiliza Mungu uziba fursa kwenye maisha ya mtu. Kutokumsikiliza Mungu upoteza mwelekeo wa maisha. Kutokumsikiliza Mungu ni kutembea katika mfumo wa dunia. Kutokumsikiliza Mungu ni kuishia katika giza. Kutokumsikiliza Mungu ni hukumu na kifo cha milele. Msikilize Mungu kwenye maisha yako. Msikilize Mungu kwenye maisha yako. Msikilize Mungu. Mungu anasema na wewe, lakini hauja pay attention kumsikiliza. Si kwamba Mungu hazungumzi na wewe. Wakati mwingine anasema na wewe kupitia ndoto. Wakati mwingine anasema na wewe kupitia maono, kupitia mafunuo ambayo ni neno lake, lakini hausikilizi. Kuna sauti ya upole huwa inasema ndani yako. Nasema na wewe kupitia dhamiri, but bado unaufanya moyo wako kuwa mgumu. Wakati mwingine watu wanatumwa kwako kuja kusema na watumishi wa Mungu wanatumwa kwako, wanahubiri maredioni, wanahubiri kwenye matelevisheni, wanahubiri kwenye mitandao ya kijamii, wanasema na wewe, lakini bado unaufanya moyo wako kuwa mgumu. Sikiliza, neema bado ingaliko na Kristo bado anawakaribisha watu kwenye ufalme wake. Ninakualika uwe mwana wa Mungu kuanzia leo. Fanya maamuzi kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi binafsi wa maisha yako. Wasiliana nasi kwenye namba zetu za mawasiliano na utapata maelekezo. Mungu akubariki sana. Yupo mwingine unasema, mtumishi wa Mungu, nahitaji kumpokea Yesu. Wasiliana nasi, wasiliana nasi. Lakini pia mwingine ambaye anasema, mtumishi, nahitaji ushauri wa kiroho. Huwa ninasikia mashauri, huwa ninasikia, lakini ninapochukua hatua ninarudi tena nyuma kwenye yale yale mambo. Mtu wa Mungu, unahitaji msaada, unahitaji msaada. Lakini pia mwingine unaota ndoto mbaya na ghafla zinatokea kwenye maisha yako, huelewi ufanye nini. Unaota ndoto mpaka uoga. Wakati mwingine unaota ndoto lakini unakuwa confused, you don't know, huelewi what is happening. Mtu wa Mungu, unahitaji msaada, wasiliana nasi. Wasiliana nasi kwa muda wote. Neema ya Kristo yatosha kwenye maisha yako. Mungu akubariki sana. Hii ni huduma ya maarifa na maombi. Mungu akubariki, sambaza kwa wengine. Kama unatufuatilia kutokea WhatsApp, kutokea YouTube, hakikisha una subscribe, hakikisha unawatumia watu wengine link, na wewe ambaye unatufuatilia WhatsApp, watumie watu audio hiyo. Lakini pia wewe ambaye unatufuatilia kutokea sehemu yoyote ile na haupo kwenye kundi letu la madhabahu ya maarifa na maombi, ambapo tunaimarisha mahusiano yetu na Kristo Yesu kila siku kupitia neno la Mungu, kupitia maombi, kupitia mifungo, kupitia maarifa ya neno la Bwana kutoka katika Biblia. Kwa hiyo wasiliana nasi, tuma ujumbe kwenye namba zetu za mawasiliano, tuma ujumbe ni unge na utaweza kuungwa. Namba zetu za mawasiliano bado ni zile, alama ya kujumuisha 27786243718. Lakini pia upo mwingine unataka kuwa partner kwenye huduma hii, kufanya kazi ya Mungu pamoja nasi kupitia sadaka yako, wasiliana nasi kwenye namba zetu hizo hizo. Mungu akubariki sana na uwe na wakati mzuri. Tukutane tena. Shalom.
Welcome to the Music Surgery.
Leo nataka niseme na moyo wangu, niupe ujasiri japo kidogo, maana najua nina urafiki nao, hatuwezi kusahau tulikotoka. Tukiwa wadogo, we moyo unakumbuka, tukiwa na wazazi tuliteseka, dunia na watu hawakutuhurumia, lakini tulijua kuvumilia. Mbona sasa moyo, we moyo unauma? Kwani hujazoea kutendewa mabaya? Nakumbuka vyema ulinishauri moyo, mimi nimjue Mungu wa watu hawatabiriki. Sijaletwa duniani nishindane na mtu, nipo hapa duniani kwa kusudi la Mungu. Siponielewa mtu atanielewa Mungu. Nipo hapa duniani kwa kusudi la Mungu. Sijaletwa duniani nishindane na mtu, nipo hapa duniani kwa kusudi la Mungu. Siponielewa mtu atanielewa Mungu. Nipo hapa duniani kwa kusudi la Mungu. Ukikutana naye wa kushindana naye, usishindane, vumilia moyo. Una Yesu ndani ya maisha yako, tulia moyo. Ulowategemea wanakukwepa, wengine kukupinga, vumilia moyo, maana Yesu yuko upande wako, tulia moyo. Siri moja moyo, mimi nawe twaijua, Mungu ni mmoja, yeye ndo huamua vyote. Nipate nikose, yeye ndo anajua, na bado nikiomba hujibu na shida zangu. Sijaletwa duniani nishindane na mtu, sishindane na mtu yeyote. Nipo hapa duniani kwa kusudi la Mungu, ni kusudi la Mungu mimi hapa.